Weze kushukuru Wakenya kwa jumla, wameonekana watu wenye ambao wanadumisha amani, watu wenye ambao wanapenda majirani zao kabisa kweli kweli. Kwa hivyo mimi nataka niseme kwamba tunaelekea wakati wa uchaguzi mwaka 2022. Naona watu wamejipanga kweli kweli, pia mimi nimejipanga kivyangu. Kwa hivyo nilikuwa nataka kwamba watu tukaweze kudumisha amani hata tukifika 2022, tukimaliza kura ya mwaka 2022 tukaweze kuendelea na hiyo amani na huo upendo. Ukiangalia baada ya sisi na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kufanya handshake, taifa letu la Kenya iliweza kutulia. Tuliweza kuona kwamba Wakenya wanaweza kupendana, Wakenya wanaweza kushukisha joto la siasa. Iko jamaa mwingine anasema kwamba siku ya Mashujaa Day anataka kwenda kufanya handshake na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Nataka niseme kwamba nataka nimtumie habari mapema ya kwamba maneno ya handshake tulishamaliza tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2018 kule State House. Hapo ndipo tulifanya handshake na tukamaliza. Kitu ambayo imebaki saizi, maybe watu wafanye hii kitu inaitwa ngota shake. Ngota shake ni ile mmoja analeta mkono yake ya kulia, mwingine yake ya kulia, wanafanya kitu inaitwa ngota shake. Hiyo ndio imebaki saizi kwa sababu ya corona. Ama walete ingine inaitwa foot shake. Foot shake ni ile unaleta mguu na mwingine akileta mwingine, unapigana, alafu inaitwa foot shake. Kwa hivyo hii maneno ya kusema kwamba anataka aende afanye handshake. Handshake ilikuwa ya Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Yeye akuje na yake, akikuja na yake itaweza kuwa inaleta upendo baina yao, inaweza leta amani baina yao na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi tulikuwa tunatofautiana sana. Hata ile siku yenye tulikaa chini, kabla ya hiyo siku, mimi nilikaa chini nikaangalia upande wangu wa kushoto, nikaangalia upande wangu wa kulia, nikaona ya kwamba Kenya ni kubwa kuliko Raila Amolo Odinga, Kenya ni kubwa kuliko Uhuru Muigai Kenyatta. Ndipo tukaamua kukaa chini. Kwa mfano ukiangalia, kabla tufanye handshake kule State House, kwa ofisi tulikaa kwa zaidi ya dakika 45 kabla toka nje. Hapo tulikuwa tunaulizana sasa, hii maneno tutaweza kuongea namna gani? Tutaweza kutamatisha namna gani? Tulikunywa kikombe ya chai kwa zaidi ya dakika 45, tusijue la kusema wala la kutenda. Lakini baada ya kumaliza hapo, tulitoka nje na tukafanya handshake bila mtu yeyote kushtuka ama kujua. Najua kwamba watu wengi walishtuka sana, hadi saa hizi watu wengine hawaamini, lakini ukweli ni kwamba tulifanya handshake, ndiposa unaona leo hii Mjaluo anaweza toka aenda alale Kiambu, Mkikuyu anaweza toka huko Nyeri aende akalale Migori, aende akalale kule Nyando, kwa sababu ya handshake ya Raila Amolo Odinga na handshake ya Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuambia William Samoei Ruto anasema ya kwamba anataka kuenda kufanya handshake. Handshake iwezi faulu saizi kwa sababu kuna corona. Watu hawawezi salimiana namna hii. Kitu kitaweza kufanyika maybe ni ngota shake. Hiyo ndio inakubalika saizi kwa sababu ya ugonjwa ya corona virus yenye ambayo inaendelea kuangamiza watu wetu polepole. Kwa hivyo ujumbe yangu ningependa kutuma kwake ni kwamba atafute njia ingine. Unajua kuna watu wanapenda kutafuta njia. Ukiona mtu mwingine alitafuta njia moja, maybe akaenda kwa soko, akapatana na bibi yake, akaenda akakaa na yeye mpaka miaka yote, akazeeka na yeye. Na wewe ni kijana mdogo, ukasema kwamba nilisikia kwamba ango yangu Alienda kwa soko akapatana na anti yangu, hadi saizi wanakaa kwa amani. Na wewe useme ya kwamba wacha ukaweze kwenda kwa ile soko ili ukaweze kupatana na bibi yako ukakuja ukakaa na yeye, huenda ikaweza kukosa kufaulu, kwa sababu unaweza kuwa unasema kwamba unaenda kwa soko, ukifika kule kwa soko unakutana na wazimu wa hiyo soko, wewe upate unaoa wazimu kwa soko. Ukishafikisha kwa nyumba unapata kwamba ulioa wazimu. Kwa hivyo ukitaka kufanya kitu usiangalie ati yule alifanya hivi na yule alifanya hivi, wacha nikaweze kupitia hiyo njia niweze kupata kitu nataka. Ukitaka kuoa usiangalie vile mwenzako alioa, wewe tafuta mbinu ingine. Unaweza hata enda kwa mto huko mahali wanateka maji. Ukishaenda huko, angalia mmoja, angalia mwingine, jifanye unaenda kusaidia yeye kuweka maji kwa kichwa. Ukishafanya hivyo, hapa ndo unaweza pata bibi upeleke kwa nyumba na mtakaa na yeye kwa amani. Lakini kwa hivyo hata yule alienda kwa soko na yule alienda kwa mto, nyote mtakuwa na kitu moja inaitwa bibi. Lakini ukisema kwamba utafute njia nyingine ama utafute ile njia ya mwenzako, unaweza kukosa kufaulu. Kwa hivyo ninaambia ndugu yangu ni ya kwamba asifikiri ya kwamba handshake ilikuwa rahisi hivyo, atafute njia nyingine. Na mimi sikatazi yeye kutafuta handshake. Nataka nimwambie ya kwamba kusaidia ndugu yako ni kitu ya muhimu sana. Maneno ya handshake ilikuwa ile wakati kabla ya corona. Sasa hizi kuna corona. Kwa hivyo Mashujaa Day tunaenda kusherehekea huko Nyeri. Hatutakuwa na handshake. Tutakuwa tunasalimiana kwa hewa. Tutakuwa tunapigania hii ingine inaitwa wiper. Unafanya wiper, wiper. Lakini maneno ya handshake haitakuwa pale. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba Mungu awabariki sana Wakenya wenzangu, nawapenda sana, na Mungu atusaidie sisi kama watu wamoja.